Naam, at the end of the day bwana ni kwamba Mange Kimambi bwana amekuja kuweka mambo bayana kuhusiana na sababu ambayo imepelekea yeye kuwa anamuataki ZUCHU on a daily basis. Yaani hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia kwa muda mrefu kidogo. Huwaga tunaona kwamba Mange kweli huwaga hanaga dogo likija swala la ZUCHU, huwaga hanaga dogo, yani hanaga msamee, hanaga mswalie mtume, huwaga anadondosha mawe tu. Sasa Mange leo ameposti picha ya ZUCHU afa akataka kuweka maelezo kuhusiana na sababu ya yeye kuonyesha wazi wazi kwamba ana mind bibi Zuhura. Au vipi bwana? Sasa hapa kwa mujibu wa Mange ameandika kwamba kwa mnaoniuliza King'ang'a amenikosea nini, hivi ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta leo ama? Akaendelea kusema kwamba najibu hili swali leo na sitajibu tena. Sasa ni hivi, kwanza kabisa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuripoti mahusiano ya Diamond na ZUCHU mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Au mwanzoni mwa mwaka 2022, sikumbuki vizuri. Nilipoposti watu wakalipuka wakidai kwamba nimetunga hiyo story ili watu walipie app yangu. Nilihangaika sana kuprove kwa kweli wanaotoka kwa kuwa kweli wanatoka mpaka nikapata picha na video wakiwa romantic dinner hiati huko, bado watu wakasema kwamba sio kweli. Na kilichofanya wakatae ni nini? Wanasema kwamba Diamond hawezi chukua mwanamke mbovu kama ZUCHU. Mimi nikawa namtetea, jamani, mbona sio mbaya, she's cute. Nikawa nawaambia kabisa kwamba hii couple mbona ni nzuri tu. Wananchi bwana wakagoma. Yaani ni hivi, mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema kwamba ZUCHU ana hadhi ya kutoka na Dai. Akaendelea Mange kusema kwamba I never posted anything negative about her, yani sijawahi kuposti chochote kibaya kumuhusu ZUCHU kwa wakati huo. Yani mimi ndio nilikuwa number one supporter kwenye hiyo relationship yake yeye na Dai. Nyimbo yao ya Mtasubiri ilipotoka nilijirekodi vile simkubali Dai, ila for ZUCHU I did it. Sababu niliona watu wanamuonea, nikasema kwamba nimpe moyo. Sasa what went wrong? Yani kipi ambacho kilienda tofauti? Ndugu zangu, nilikuwa nina story kuhusiana na Gigi na Diamond kuwa wanalalana. Na kuna siku wamelalana nyumbani kwa Dai wakati King'ang'a yuko humo humo ndani akiwa amelala upstairs, yani juu gorofani. Ndugu zangu, ZUCHU alijirekodi video, alinichamba mpaka nilipotea njia. Ndugu zangu, mpaka viguu vilichambwa. Na akasema kwa kabisa kwamba sikupendi, sikupendi na sikuogopi, sijawahi kuchambwa vile. Kati ya vyote kilichoniuma ni aliposema kwamba sina hela, naishi store huku Marekani. Ndugu zangu, lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutype. Ikabidi hapo hapo niingie live niwaonyeshe watu nyumba yangu ili wasiamini kwamba naishi store. Kweli dada wa taifa, mimi ni wa kuchambwa mpaka niingie live kuonyesha ninapoishi. Nilionyesha my bedroom ya kutosha. Nilionyesha ngazi za kutosha kuwa niko gorofani. Nikapanda mpaka kwenye rooftop, nika zoom ocean view. Ndo King'ang'a kuridhika kwamba siishi store, akaniacha nipumue. Yeah. Ya, kumbe ZUCHU bwana alimwezaga kweli Mange Kimambi, akamuita, alimchamba akamwambia kwamba anaishi store, ana wigi moja, ana maisha magumu, na akamchana kwamba sikupendi na sikuogopi. So kumbe yale maneno Mange yalimuuma. Umeona bwana, yalimuuma, ikabidi aanze kuprove wrong kwamba ZUCHU alichosema sio kweli, kwamba yeye anaishi vizuri tu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kumbe hiyo ndo sababu ambayo ilimfanya Mange aanze vita na ZUCHU, aanze kumuandama, aanze kumpiga madongo, vijembe na kadhalika. Umeona bwana. So leo ndo Mange ameamua kuzungumza sababu ya yeye kumwandama ZUCHU ilikuwa ni nini. Sasa ngoja tuendelee.
Akaendelea hapa Mange kusema kwamba mtu mzima mimi wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yani alikasirika why naonyesha watu kuwa Diamond anamchiti. She wants people to think kwamba Diamond anampenda, hawezi kuchiti. So why am exposing that? Yani kwa nini nalionyesha hilo? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imemfanya bibie Mange aanze kumuandama ZUCHU. Haya, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, yani Instagram caption ndefu inayoweza kuisoma mwanzo mwisho huwa ni za Mange tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nakumbuka uliingiaga live tuliona kila kona ya nyumba dada, bado tu kufungua mafriji tuone kwamba unakulaga nini. Ile live mimi ila mimi iwe jua iwe mvua na kukubali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hadi wakatoa huo wimbo unanipenda mi, ukasema kwamba their body language speak louder, na ukasema kabisa kwamba there is true love, lakini ZUCHU ni nani? Akakugeuka akaingia live kwa giza eti unalala store, tulilia sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, ila sisi wabongo wepesi sana kusahau, baadhi yetu nao nimekumbuka kwamba wewe Mange ulivyokuwa unaipa promo hii kapo ya Dai na King'ang'a aise, mpaka tulikuwa hatupendi tukaanza kuwakubali, mpaka tusiokuwa tuliokuwa hatupendi tukaanza kuwakubali, na alivyokuja kukuchamba tu hapo ndo tukaona kwamba sasa dada ukaja ukamind na ukabadilika haraka sana. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, lakini ulimtetea kumkomesha Zari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tunakumbuka sana mpaka najiuliza kwamba Mange leo vipi tena kaingia live kuonyesha nyumba yake tu. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. So huyu Mange kipindi kile kweli actually alikuwa yuko katika vita na bibie Zari. Umeona? Kwa hiyo ndo kipindi ambacho ZUCHU naye pia anaingia kwenye mahusiano na Diamond, na kweli Mange alikuwa anamsupport sana ZUCHU na relationship yake na Diamond. Umeona bwana? Lakini at the end of the day mambo yakawa tofauti. Mambo yakawa tofauti bwana. Tukaona ghafla tu bibie ZUCHU akamjibu vibaya, akamchamba Mange, alafu then Mange ndo akambadilikia sasa. So mpaka leo hii tunaona kwamba bado Mange anamwashia moto bibie ZUCHU. So hiyo ndo sababu ambayo imepelekea Mange na kuwa ni mtu ambaye anamwandama ZUCHU kwa muda mrefu. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.